Mradi mzuri na umekuja wakati sahihi ambapo sisi kama Singida tuna mipango mingi sana na timu ya wanawake na tunataka tutoe mfano kuonesha kwamba timu za wanawake zina umuhimu wake. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri. Tuende tukamsikie kiongozi Kelvin ambaye ni afisa mtendaji mkuu, huyu ni CEO wa timu yetu ya wanawake. Yeye amekuwa huko, anajua changamoto nyingi za timu yetu ya wanawake. Kwa ataeleza amepokeaje mradi huu na nini ni matarajio yake, lakini yapi matarajio yetu kwa ujumla kama timu katika mradi huu. Bwana Kevin, karibu sana.
Asante. Kwanza ni ungane na wenzangu kuunga mkono kwamba huu ni mradi mkubwa sana na mradi mzuri kweli kweli ambao ni lazima tukubaliane kwamba unaenda kutengeneza taswira mpya katika mpira wa wanawake nchini Tanzania. Na pengine kwa mara ya kwanza kabisa tunaenda kutoa thamani kubwa kwa juhudi ambazo zinafanywa na serikali pamoja na TFF kama watu halali kabisa wa kuongoza mpira. Wanafanya juhudi kubwa sana. Katika siku za karibuni mnashuhudia kabisa kwamba kuna maendeleo makubwa sana yanatokea katika sekta ya michezo, hasa katika mpira wa wanawake. Ni juzi tu tumetoka kushuhudia timu yetu ya chini ya miaka 18 ikifanya vizuri kabisa na kuwa mabingwa katika ukanda wetu huu wa CECAFA. Lakini kama haitoshi, mtakumbuka kwamba kuna mabinti wadogo ambao walishakuwa mabingwa wa Afrika katika shule za sekondari. Ni swala tu la miezi miwili ambayo imepita. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba namna gani ambavyo wasichana lakini pia wanawake basi wanaenda kutupeleka mjini sisi nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndio hao wanatuweka katika kilele cha mafanikio katika masuala ya michezo hadi tunavyozungumza. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana Rufo kwa kuliona hili la kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya mambo makubwa katika tasnia hii ya michezo, hasa katika tasnia ya michezo ya kinadada. Kama ambavyo mnafahamu kwamba kuna elimu ndogo sana ya kuhusiana na masuala ya michezo na ushirikishwaji wa wakinadada katika masuala mbalimbali yanayohusu michezo, lakini pia masuala ya uongozi na kuwezeshwa katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa wazi kwamba sasa tutashirikiana katika masuala ya uhamasishaji na elimu, ambayo hii sisi kwetu imekuwa ni nafasi nzuri. Wote nadhani tunafahamu kwamba sisi tuna program nzuri ya Girls Empowerment Through Soccer ambayo tunaiendesha pale Dodoma, na kwa sababu hiyo basi maana yake hii ni nafasi na fursa kubwa ya mabinti wadogo. Programu hii ni ya mabinti wadogo wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo maana yake mabinti wadogo tunaweza tukaanza kuwaandaa kutokea kule waweze kuwa kesho taifa zuri ambalo linaweza kuongoza vizuri mpira huu wa wanawake, lakini pia waweze kuipambania nchi yetu katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo tangu wakiwa na umri mdogo basi tuweze kuwapa nafasi huru kabisa ya kujitoa na kuhakikisha kwamba kiuzalendo basi wanaenda kuyafanya mambo makubwa ambayo kama taifa tutafaidika katika siku za baadaye. Lakini timu yetu kubwa ya Fountain Gate Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania, ambayo kipekee kabisa niseme hapa kwamba dhamira yetu kubwa msimu huu ni kwenda kuwa mabingwa. Sasa mabingwa basi huwa wanajiandaa na shughuli mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba hawa kweli basi sio tu mabingwa kwa kuchukua kombe, lakini wanaenda kutengeneza tasnia mpya na kutoa fursa kwa mabinti wengi kuweza kujifunza na kufikia pale ambapo tunafikiri ni pazuri zaidi. Lakini tumekuwa na program zetu ambazo tunazifanya mashuleni kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu mabinti, watoto wa kike wadogo kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo hii sasa ya Rufo inakuja kutuongezea heshima katika program zetu zilizokuwa tunazifanya. Pengine tulikuwa tunazifanya pasi kuwa na nguvu ambayo pengine sasa Rufo wanakuja kuiongeza, kwa sababu wenzetu ni wazuri sana katika masuala ya kutoa elimu ya uelimishaji rika, na hii maana yake inakuja kutuongezea thamani kubwa sana katika timu zetu za kike na programu hizi za mashuleni ninazozisema. Kundi kubwa la watoto wetu wako katika mashule na lazima tukubaliane kwamba wakiwa kule basi wanapaswa kupata elimu nzuri ili wao wakawe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Lakini zaidi ya yote, Bwana Masanza, utakumbuka kwamba tumekuwa na mashindano yetu ya Gates International. Kwa hiyo pale tunakutanisha timu nyingi za ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa mwaka huu ni nafasi yetu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawaweka mabinti wote kutoka timu mbalimbali, tunawaweka pamoja.
Pamoja na kucheza mpira, basi wapate wasaa wa masaa 2 hadi 3 kwa siku waweze kupata semina za kuwaimarisha katika masuala ya kijinsia. Nadhani hii itaenda kubadili kabisa taswira na mitazamo ya wazazi katika masuala haya ya michezo kwa wakina dada. Lakini tumefurahishwa zaidi na kitu kimoja ambacho wanatuletea wenzetu Rufo, ni kuwaleta wale ma role model ambao wamekuwa wanafanya vizuri katika tasnia ya michezo na utawala, basi waweze kuzungumza na mabinti wadogo ambao wamejiingiza katika masuala haya ya michezo. Kwa na sisi tumejiandaa vilivyo kuona kwamba tunashirikiana nao kwa ukaribu kweli kweli, kwa sababu tayari tuna semina mbalimbali za afya ambazo zitakuja kufanywa na wenzetu wa Rufo. Timu yetu ya Fountain Gate Princess sasa inaenda kuanza maandalizi ya msimu ujao wa 23-24. Tukiwa katika maandalizi haya, basi moja ya kitu kikubwa ambacho tutakifanya ni kuwaandaa kisaikolojia. Sasa nani anaingia pale katikati kuzungumza na hawa mabinti, kuwaambia kwamba ninyi ni kina dada, unapocheza mpira haimaanishi kwamba udada wako unaondoka, au pengine unapocheza mpira basi wewe upo katika lengo la chini kabisa, unapaswa ufikirie mambo makubwa. Basi Rufo anakuja pale katikati kwa ajili ya kuzungumza na mabinti hawa, kuchukua jukumu ambalo pengine limekuwa likipuuzwa na wengi, lakini Rufo niwapongeze sana, Madam Hilda niwapongeze sana, mnaifanya kazi nzuri, na kama mmeamua kuja huku basi kuna kizazi kikubwa mtaenda kukiokoa, na sisi tuko tayari kushirikiana nanyi kuona namna gani tunaweza kufikia malengo makubwa ambayo yanatarajiwa. Na ni bila kuwashukuru hawa nitakuwa sijafanya haki. Kiukweli TFF wamekuwa ni watu wetu wa karibu sana katika kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa, na kwa sababu hiyo maana yake sisi tunawashukuru sana na tunaona juhudi kubwa ambao wanaifanya katika kukuza michezo. Katika swala la professionalism sisi tulijipambanua awali, na ndio maana hata Rufo wamevutiwa kuungana nasi katika masuala haya. Masuala ya kujali maslahi ya mabinti. Mabinti wetu wanalipwa vizuri tena kwa wakati. Kwa sababu hiyo maana yake tunataka tukatoe elimu na kuwahamasisha wamiliki wengine wa vilabu waone sababu ya kuweka nguvu kubwa katika kuwalipa vizuri mabinti hawa, kwa sababu ukimsaidia binti huyu mmoja ataweza kuisaidia familia yake na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo tumsaidie mwanamke ili na yeye aweze kusaidia jamii ambayo inatuzunguka, mimi pamoja na wewe. Asanteni sana. Nimesema vizuri kuhusiana na faida kubwa ya mradi huu ambayo tutaipata. Kama wanataka kufanya maboresho makubwa ya maslahi makubwa ya mabinti hawa, basi kwa kuanzia pengine sisi tunaweza tukawa wafaidika wakubwa, kwanza kielimu, lakini pia hata kimanufaa kwa maana ya masuala ya fedha pamoja na uwezeshaji mbalimbali, kwa sababu utagundua kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa rasilimali kwa ajili ya kuendesha mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake. Kwa hiyo sisi kuingia kwenye makubaliano kama haya, Rufo anaenda kuwa sasa kama mtetezi wetu na kuwavuta. Wamezungumza vizuri sana mwanzoni, tunataka kuwavuta wadhamini ambao wanaona kwamba kuna fursa kubwa katika mpira wa miguu kwa wanaume, waone pia kwenye timu za kike kuna uhitaji na fursa kubwa sana waweze kuwekeza, na hapo ndio ambapo faida kubwa ambayo sisi tutaweza kuipata kama Fountain Gate. Hili ni tukio endelevu, kwa hiyo tunaogopa kusema kwamba kuna ukomo, kwa sababu bado kuna vizazi vinaendelea kukua, na sisi tunaanzia miaka 2 kuwakuza hawa mabinti mpaka kufikia hapa ambapo wapo. Kwa hiyo tutaenda nayo mpaka pale ambapo tutaona kwamba jamii imepata kuelimika kweli kweli.